إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أنه قد بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة ومحى الظلم، صلوات الله وسلامه عليه. يقول الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. معاشر المسلمين، ndugu zangu Waislamu, baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kutaka sala na salamu zimwendee mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hakuna shaka mtume wetu huyu ndiye rasul ambaye amejalia Allah tabaraka wa taala kuwa yeye ndiye bora kuliko mitume yote, na amejalia Allah tabaraka wa taala umma wa mtume huyu kuwa ndiyo umma bora kuliko umma za wale mitume waliotangulia kabla ya ummati Muhammad. Hivyo Allah tabaraka wa taala arsala nabiyahu, akamtuma mtume wake sallallahu alayhi wasallam bishari'ati alkamila, kwa sheria na mafundisho yaliyokuwa yamekamilika. Faamara Allah tabaraka wa taala, akaamrisha Allah tabaraka wa taala ibadahu, akawaamrisha waja wake, wanaha ibadahu, na pia Allah tabaraka wa taala akawakataza waja wake katika yale mambo ambayo yana madhara katika dunia yao, lakini akawakataza mambo ambayo pia yana madhara katika akhera yao. Allah tabaraka wa taala hakimun, ni mwenye hekima mno kwa yale anayoyaamrisha, lakini kwa yale ambayo pia anayoyakataza. Famal wajibu alaina fima amarana Allah subhanahu wa ta'ala, sasa ni upi uwajibu kwetu sisi katika yale mambo ambayo ametuamrisha Allah tabaraka wa taala? Tunapokuwa tumeyaona maamrisho ya Allah tabaraka wa taala, uwajibu wetu sisi katika hayo maamrisho ni mambo yapi? Al-Sheikh al-Imam Al-Mujaddid Muhammad bin Abdul Wahhab An-Najdi rahimahullahu ta'ala, Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab, Allah amhurumie, ana risala yake ndogo ambayo ameiita Dalailu Tauhid. Mle ndani yake amekusanya masala mbalimbali, lakini katika hayo masala ambayo ameyakusanya ndani yake akakusanya masala ambayo anasema malladhi yajibu alayya idha amarani Allahu biamri, ni yapi ambayo ni ya wajibu kwangu mimi anapokuwa ameniamrisha Allah tabaraka wa taala katika jambo. Akasema rahimahullahu taala, wajaba alaika sab'u maratiba, ni wajibu kwako wewe hatua saba. Hatua saba hizi Katika kile ambacho amekuamrisha Allah tabaraka wa taala, utakikana ulazimiane na hatua hizi saba. Akasema alula alilmu bihi, hatua ya kwanza ambayo yatakikana ulazimiane nayo ni kukijua hicho ambacho umeamrishwa na Allah tabaraka wa taala, uwe na elimu nacho. Na alilmu kama anavyoelezea ulama, maarifatu shay, kwamba elimu ni kufahamu kitu, au alilmu idraku shay ala ma huwa alayhi idrakan sahiha. Elimu ni kukidiriki kitu, kukifahamu kitu kwa namna ambavyo kilivyo, ufahamu na udiriki uliokuwa wa kiuhalisia, ufahamu uliokuwa wa kisawasawa. Al-amru thania, kasema jambo la pili, mahabbatuhu, kwamba yatakikana wewe ukipende hicho kitu baada ya kuwa umekifahamu, yatakikana ukipende. Wal amru thalith, na jambo la tatu, alazmu ala alfi'li, akasema ni kuazimia kutenda hicho kitendo. Umekifahamu, ukipende, lakini ukiazimie kukitekeleza hicho kitu. Kisha al-amru rabi', jambo la nne, al-amalu. Ukishakuwa umeazimia, basi atakikana utende, ufanye kazi. Wal amru al-khamis, na jambo la tano, kaunuhu yaqa'u ala al-mashru'i, kwamba yatakikana hicho kitendo kiwe kinafanyika kwa njia ya kisheria, khalisan, tena njia hiyo ya kisheria iwe ni kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala, sawaban, tena iwe ni kwa usawa. Katika jambo hili, jambo la tano, kuna maelezo kidogo aliposema kaunuhu yaqa'u ala almashru'i, kwamba yatakikana kitendo hicho kiwe kinafanyika kwa njia ya kisheria. Mfano, mtu atapokuwa ameshaifahamu swala na namna ya kuswali, kisha akawa ameamua kwenda kuswali swala ya alfajiri katika ule muda wa alfajiri, lakini akaswali rakaa nne, tunasema umeazimia, umeijua swala na umeamua kutenda, lakini hiyo swala haijafanyika kwa mfumo wa kisheria. Kwa hiyo hicho kitendo inatakikana kitendeke kwa njia ya kisheria ambazo ni rakaa mbili. Tena khalisan, kitendo hicho kiwe kimefanyika kwa ikhlas, kisiwe ndani yake kimeingiwa na shirki, kisiwe ndani yake kimeingiwa na riaa, kisiwe ndani yake kimeingiwa na sum'a, kisiwe ndani yake kimeingia na sampuli mbalimbali min shawaibi shirki, katika vile vichembechembe vya shirki. Wal amru sadis, na jambo la sita, at-tahdhiru min fi'li ma yuhdithuhu, ni kutahadhari na kujiepusha na matendo ambayo yanakibatilisha hicho kitendo. Takikana ujiweke mbali, ujiepushe na matendo ambayo yatakibatilisha hicho kitendo. Tumetolea mfano ibada ya swala. Ibada hii ya swala, utapokuwa unaitekeleza ile swala, yatakikana ujiweke mbali na vile vitu ambavyo vitaibatilisha hiyo swala. Katika upande wa swala ujiepushe na najisi, katika upande wa swala ujiepushe na shirki, katika upande wa swala ujiepushe na kufanya swala katika sampuli za bid'a. Lakini katika upande mwingine wa funga, katika upande wa zaka na mengineyo, itakikana ujiepushe na mambo ambayo yatasababisha kukibatilisha hicho kitendo. Wal amru sabi' wal akhir, na jambo la saba na ambalo ni la mwisho, akasema athabatu alayhi, ni kuthibiti au tunasema ni kudumu juu ya hicho kitendo. Kana sallallahu alayhi wasallam, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akimwomba Allah tabaraka wa taala kuthibiti katika matendo, kudumu katika matendo, mpaka akasema alayhi salatu wassalam, ahabbul a'mali ila Allah, matendo ambayo ni yenye kupendeka zaidi kwa Allah tabaraka wa taala, adwamuha wa in qalla, kwamba ni yale matendo ambayo ni yenye kudumu hata kama yatakuwa ni machache.
Kitendo mtu akadumu nacho, anatoa 500, anatoa 200, lakini hiyo ni sadaka ambayo amejiwekea kila Ijumaa, au hilo ni jambo ambalo au ni anafuturisha, ameweka ni jambo ambalo analazimiana nalo, hata kama anamfuturisha mtu mmoja kila inapoingia mwezi wa Ramadhani, basi kitendo hichi ni kitendo ambacho ni bora zaidi kuliko ule ambaye anayekuwa amekusanya watu wengi alafu akawa amewaweza kuwatosheleza katika Ramadhani moja, lakini katika Ramadhani nyingine akawa ameshindwa. Kwa huyu ambaye atayelazimiana na kitu kidogo lakini akawa amedumu nacho, anakuwa ni bora zaidi mbele Allah tabaraka wa taala kuliko huyu ambaye atakayekuwa amechukua jambo kubwa lakini likawa limemshinda na akawa ameshindwa kudumu nalo. Ud'u Allah antum muqinuna bil ijaba. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin, nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira wa ba'd. Ndugu zangu Waislamu, tumeangalia maneno ya Sheikh Al-Imam Al-Mujaddid Muhammad bin Abdul Wahhab An-Najdi rahimahullahu ta'ala. Ametuelekeza kwamba Allah tabaraka wa taala anapokuwa ametuamrisha jambo, basi jambo la kwanza ambalo latakikana sisi kulazimiana nalo ni al-ilm. Akasema aktharu nnasi alima anna at-tauhida haqqun, wengi katika watu wamefahamu ya kuwa tauhidi ndiyo haki, tauhidi ndiyo njia iliyokuwa ya sawasawa, wa shirka batilun, na watu wamefahamu ya kwamba shirki ni njia ambayo itakayokuwa ya batil, ni njia ambayo ni ya batil. Mahma zakhrafu lahu bilqawl, kwa namna ambazo watakavyopamba watu katika kauli kuonyesha uzuri wake, kuonyesha mema yake, lakini shirki itabaki kuwa ni mbaya siku zote, shirki itabaki kuwa ni chafu siku zote. Kwa watu wamefahamu kuwa haki ndio, kuwa tauhidi ndio haki na kuwa shirki ni batil, walakin a'rada anhu wa lam yas'al, lakini watu kwa masikitiko wameipuuza hiyo tauhidi, lakini wakawa hawajaiulizia. Waarafa anna Allah harrama riba, na wamefahamu Allah tabaraka wa taala ameharamisha riba. Wabaa washtara wa lam yasal, lakini kwa masikitiko watu wamekuwa wanauza, watu wamekuwa wananunua, lakini hawaulizi kuhusiana na riba. Kisha akasema waarafa tahrima akli mali lyatimi, na Allah tabaraka wa taala ameharamisha kula mali ya yatima. Wajawaza al-akli bil ma'ruf, lakini Allah ameruhusu kula mali ya yatima kwa njia itakayokuwa njema, njia ambayo si ya ubadhilifu, njia ambayo si ya kutekeleza, si ya kuteketeza ile mali ya yatima. Allah tabaraka wa taala amekuruhusu wewe kuitumia hiyo mali ya yatima, kama kuitumia katika matumizi yake, kama kuifanyia mtaji, lakini pia ukawa bado na unaendelea kama kuikuza, kama kuitumia lakini katika namna ya kuikuza, si namna ya kuiteketeza na kuiangamiza. Watu wamefahamu kwamba Allah tabaraka wa taala ameruhusu sampuli hii na amekataza sampuli ya uharibifu wa mali ya yatima. Wayatawalla mala alyatimi walam yasal, lakini watu kwa masikitiko wamezitawalia na kuzishika mali za mayatima, lakini hawakuuliza kwa mashehe, hawakuuliza kwa walimu, hawakuuliza kwa maustadhi ni namna gani waamiliane na ile mali ya yatima. Kisha akasema jambo la pili katika mambo aliyoyataja, alisema almahabba, kwamba yatakikana mtu akipende kila kitu baada ya kuwa ameshakifahamu, basi yatakikana akipende. Akasema mahabbatu ma anzala Allahu wa kafara man karihahu. Kwa hiyo mahabbatu ma anzala Allah ni kuyapenda yale ambayo ameyateremsha Allah tabaraka wa taala, na miongoni mwa aliyoyateremsha Allah tabaraka wa taala ni yale mafundisho ya mtume wake alayhi salatu wassalam, katika mambo mbalimbali ambayo baadhi ya watu leo hii wamekuwa wakiyaona si mambo ambayo yanafungamana na wao, wamekuwa wakiyaona ni mambo ambayo ya watu fulani, yani kana kwamba Uislamu huu Kuna maamrisho na mafundisho ambayo ni maalumu kwa ajili ya watu ambao ni masalafi, na kuna mafundisho ambayo si maalumu kwa ajili ya watu ambao ni masalafi. Ukimuuliza mtu kwa nini unafanya jambo hili hali ya kuwa jambo hili ni bid'a, hali ya kuwa jambo hili ni munkar, utasikia Muislamu anakwambia mimi si salafi, au mimi si wahabi, au mimi si mtu wa sunna, kana kwamba katika dini ya Allah tabaraka wa taala kuna sheria ambazo zimewaruhusu watu watoke katika mafundisho ya Allah tabaraka wa taala. Jambo la tatu akasema rahimahullahu taala, al-azmu ala al-fi'li, ni kuazimia juu ya kufanya kitendo. Wa kathirun minan nas, wengi katika watu, arafa, wamefahamu, wa ahabba, na wamependa, walakin lam yazim, lakini hawajaazimia, khaufan min taghayyuri dunyahu, kwa hofu ya kubadilika dunia yake, kwa hofu ya kubadilika maisha yake. Anaangalia ni vipi watu watavyonichukulia katika jamii, nikiwa mimi ni mtu fulani, nikiamiliana na shekhe fulani, nikiwa mimi ni mtu wa sunna, nikiachana na haya mambo ya bid'a, nitakuwa vipi mbele ya jamii yangu? Watu wangu watanionaje? Nyumbani watanionyaje? Kwa hiyo wengi katika watu wameacha na wameamua asiazimie katika mambo ya kheri kwa kuhofia mambo katika dunia. Almartabatu rabi'a, martaba ya nne ambayo Sheikh ameitaja ni al-amal, ni kufanyia kazi. Kisha akasema wa kathirun minan nas, na wengi katika watu, idha zama, idha azama, pindi wanapokuwa wameazimia, au amila, au wamefanyia kazi hayo mambo hayo, watabayana alayhi, kisha watu hao yakawa yamebainikia kwa wao, man yuadhimuhu min shuyukhi, wale watu ambao wanaowatukuza, wale watu ambao wanaowaadhimisha katika mashekhe, au ghairihi, au wengineo, taraka al-amal, basi watu kwa masikitiko, watu hawa wanakuwa ni wenye kuacha matendo. Bimaana watu hawa wanapokuwa wamefahamu, wanapokuwa wamependa, wanapokuwa wameazimia na wanapokuwa wamefanya matendo, kwa masikitiko makubwa ni pale wanapokuwa wamesifiwa imma na mashekhe, au wanapokuwa wamesifiwa na maduati, au wanapokuwa wamesifiwa na maustadhi. Kwa masikitiko watu hao wanaachana na matendo hayo kwa kudanganyika na kwa kule kudhaniwa dhana njema na wale watu ambao ni mashekhe na maustadhi, hivyo wakajiona kwamba wao wamezitakasa nafsi zao na nafsi zao zimetosheka mbele ya Allah tabaraka wa taala, hazihitaji chochote katika matendo. Kwa shekhe anasikitika kutokana na jambo hili ambalo tunalo wengi katika watu, waliyadhu billah. Kisha akasema almartabatu alkhamisa, hatua ya tano, anna kathiran mimman amila la yaqau khalisan, hakika wengi katika wanaofanya matendo, matendo hayo hayatokei kwa ikhlas, hayafanywi kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala, hayatokei au hayafanywi kwa ajili ya kutaradhi radhi za Allah tabaraka wa taala, bali mambo mengi yanafanywa kwa ajili ya kuogopa watu, imma watakuwa ni mabosi au watakuwa ni watu wanaolipa mishahara na mfano wao. Wengi katika watu wakaingia katika ibadatul ibad, wakaingia katika ibada ya kuabudu waja wa Allah tabaraka wa taala, na hali ya kuwa Allah tabaraka wa taala amekataza jambo la kuabudu watu. Tukisema jambo la kuabudu watu haimaanishi kuwasujudia watu, bali kuwatii watu katika jambo au katika mambo ambayo ni kumwasi Allah tabaraka wa taala. Hii ni miongoni mwa kuwafanya watu ni miongoni mwa kuwafanya watu ni Allah tabaraka wa taala. Kisha akasema fa in waqa khalisan, sasa ima ikiwa hicho kitendo kitafanyika kwa ikhlas kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah tabaraka wa taala, lam yaqa sawaban, basi utakuta kitendo hicho hakijafanyika kwa usawa. Utakuta ni mtu ambaye ni Muislamu lakini hajui namna ya kuswali. Muislamu anaswali ya dhuhuri, sehemu hii anaswali rakaa 4, na sehemu nyingine katika nguzo ya msikiti anaswali rakaa 3, na sehemu nyingine katika nguzo ya msikiti anaswali rakaa 2. Kisha anakwambia Allah tabaraka wa taala yeye ndiye anayefahamu nia yangu, ikiwa nimekosea hapa basi nitakuwa nimepatia pale.
Ikiwa nimekosea na pale, basi nitakuwa nimepatia pale, lakini kitendo hichi kinakuwa si sawa sawa na alivyofundisha Mtume alayhi salatu wassalam. Kisha akasema almartabatu sadisa, hatua ya sita, anna salihina yakhafuna min hubuti alamal, hakika watu ambao ni watu wema wanahofia kuporomoka matendo yao, wanahofia kubatilika matendo yao. Anasema Allah tabaraka wa taala, an tahbata a'malukum wa antum la tash'urun, katika Surat Al-Hujurat aya pili, an tahbata a'malukum wa antum la tash'urun, yasije yakabatilika matendo yenu na hali ya kuwa nyie hamfahamu. Kwa hiyo watu wema ni wale ambao wanaogopa yasije yakabatilika matendo yao na kuporomoka matendo yao hali ya kuwa wao hawafahamu. Na hili katika mambo ambayo yanayoporomosha matendo ya waja wa Allah tabaraka wa taala ni faragha ambazo wanakuwa nazo faragha watu, ni sehemu ambazo wanakuwa watu wamejificha au wamekaa peke yao, hakuna anayewaona isipokuwa ni Allah tabaraka wa taala. Faragha ni miongoni mwa sehemu ambazo zinaporomosha matendo ya waja wa Allah tabaraka wa taala. Kisha akasema wa hadha min aqalli al-ashyai fi zamanina, na hili jambo ni katika mambo machache mno katika zama zetu. Wengi katika watu tumekuwa tukijifaharisha, bali tumekuwa tukijidhania dhana njema mpaka tukapitiliza kiwango kutokana na yale matendo ambayo tunayoyafanya. Tumekuwa tukidanganyika na yale matendo ambayo tunayoyafanya, lakini Allah tabaraka wa taala anasema innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin, hakika anakubali Allah tabaraka wa taala matendo kutoka kwa wale ambao ni wacha Mungu. As-sahabatu ridwanullahi taala alayhim ajma'in walikuwa wakiisoma hii aya, walikuwa wanalia na kuhuzunika, wakijihesabu kwamba Allah tabaraka wa taala anakubali matendo kutoka kwa wale watu ambao ni wacha Mungu, hivyo huenda sisi si katika wacha Mungu, huenda sisi Allah tabaraka wa taala hatukubali matendo yetu, hivyo tuzidi kujipinda mpaka tuingie katika daraja ya kuwa ni wacha Mungu, tuweze kukubaliwa matendo yetu na Allah tabaraka wa taala. Kisha akasema almartabatu sabi'atu wal akhira athabatu ala alhaqi, ni kuthibiti na kudumu katika haki, wal khawfu min su'il khatima, na kuhofia mwisho mbaya. Jambo la saba ambalo takikana mtu alazimiane nalo na amuombe Allah tabaraka wa taala kwa wingi kadri awezavyo ni kuthibiti katika haki na kudumu katika haki na kuogopa kutokana na mwisho mbaya, kutokana na mwisho uliokuwa mbaya. Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa akimwomba Allah tabaraka wa taala amuepushe, amweke mbali kutokana na mwisho uliokuwa mbaya, na hali ya kuwa yeye ni mtume wa Allah tabaraka wa taala. Waqad ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi wa ma ta'akhkhar, na hali ya kuwa yeye amesamehewa yale madhambi aliyoyachelewesha na madhambi aliyoyatanguliza, madhambi ya mbeleni yote Mtume alayhi salatu wassalam amesamehewa na Allah tabaraka wa taala. Hivyo jambo hili linatuonyesha sisi ummati Muhammad tuwe ni watu ambao inatakikana tulazimiane zaidi na mwongozo huu wa Mtume alayhi salatu wassalam, kumwomba Allah tabaraka wa taala atupe thabati katika yale matendo ambayo tunayoyafanya. Allahumma taqabbal minna innaka anta tawwabur rahim wa tub alaina ya maulana innaka anta tawwabur rahim. Allahumma ighfir almu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'a minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin.